Isaya 46 mstari wa 8.
Isaya 46 mstari wa 8. Kumbukeni haya, mkajionyeshe kuwa waume, jifahamisheni haya ninyi mkosao. Mstari wa 9.
Ndiyo.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu, wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu, wala hapana Mungu mwingine. Ehe.
Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi.
Wala hapana aliye kama Mungu huyu aliyeingiza furaha mahali hapa. Wala hapana Mungu mwingine aliyeiweka furaha mahali hapa. Jamani, leo nataka nikwambie hivi, maono yako leo, kuna maono nataka niyatamkie, maono ulionayo. Maono ulionayo, kila maono ulionayo yakasonge mbele na yakalete matokeo chanya katika jina la Yesu Kristo. Endelea, endelea, endelea.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Nitangazae mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Yaani mambo yasiyotendeka bado leo tunayatangaza kwako. Jambo lolote lile ambalo bado hujaliona mbele hivi, leo tunalitangaza ya kwamba uchumi wako lazima uwe bora. Kwa maana mbele yako tunatangaza jambo kabla tujaliona. Haleluya. Kabla jicho lako halijaona mbele, tunatangaza leo. Tunatangaza leo. Na hakuna atakayezuia kila tutakachokuwa tumekitangaza mbele yetu. Kila maono tulionayo mbele yetu, kila aina ya maono ulionayo mbele yako, tunatangaza leo, lazima yatimie katika jina la Yesu. Lazima yafanye nini? Ndiyo. Endelea.
Nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote.
Sikiliza, anasema hivi, nikisema shauri langu litasimama, maono yangu yatasimama. Maono ulionayo natangaza yasimame. Maono ulionayo yasimame. Shauri ulilonalo lisimame. Kila mpango ulionao usimame. Pasiwe na namna yote ile ya mtu kushusha maono yako. Maono ulionayo yasimame. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, mstari unaendelea.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu kutoka nchi iliyo mbali,
Ndiyo. Yaani mtu wa shauri, mtu wa maono yako kutoka mbali. Natangaza connection ya mtu ambaye atakuja kuinua maono yako, maono yako yainuke. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ehe, ndiyo.
mtu wa shauri langu kutoka mbali, kutoka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena
Nimenena.
nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya.
Yes, ishia hapo hapo. Mstari wa 11. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam. Ule mstari unasema naam nimenena. Yaani ile naam nimenena manake umeshayaweka maono. Umeshaweka nini? Ya kwamba haya maono nilionayo lazima yatimie. Lazima fanye nini? Yatimie. Asema nimenena. Ehe. Alafu mstari unaendelea anasema nami nitatekeleza. Nami nita, kila ulilolipanga likatekeleze, likatekelezeke, litekelezeke. Kama kulikuwa kuna biashara ulikuwa una maono nayo mbele, natangaza hilo ono litekelezeke. Pasiwe na namna ya adui kuzuia. Kwa maana nimesema ya kwamba watajaribu sana, lakini watajaribu kuzuia jambo lako lisitekelezeke, nami nasema litekelezeke.